Baadhi ya wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS mkoa wa Mwanza wametishia kuandamana hadi Ofisi ya Jaji Mfawidhi Mkoa wa Mwanza iwapo ombi lao la kuitishwa kwa uchaguzi kujaza nafasi za viongozi wa mkoa huo walioandika barua ya kujiuzulu halitozingatiwa. Mawakili hao 46 wamejaza majina na kusaini fomu maalum, yani petition, ya kushinikiza uongozi wa TLS ngazi ya taifa kuitisha uchaguzi wa kujaza nafasi za viongozi walioandika barua ya kujiuzulu nafasi zao ngazi ya mkoa wa Mwanza. Viongozi wanaotajwa kuwasilisha barua za kujiuzuru ni mwenyekiti wa TLS Mwanza Chapter Convener Msafiri Aloys Henga, makamu wake ambaye ni Vice Chapter Convener Marina Mashimba na mweka hazina yani Treasurer wa TLS mkoa wa Mwanza Angelo Nyaoro. Alipopigiwa simu kujua sababu za kujiuzuru, aliyekuwa mwenyekiti wa TLS Mwanza Msafiri Henga amethibitisha kuchukua uamuzi huo huku akisema hawezi kutaja sababu kwa kile alichodai hayuko kwenye mazingira mazuri ya kuzungumzia swala hilo.
Sasa nimekupigia, kuna issue moja kwanza nilitaka kuconfirm taarifa hizi zinazoelezwa kwamba umeandika barua ya kujiuzuru kwa maana ya uongozi wa TLS chapter ya Mwanza ni za kweli? Pengine ni kwa nini umefikia uamuzi huo? Okay.
Kwanza kwa sasa hivi siko kwenye nafasi nzuri ya kuongea, maana yake niko likizo na niko kwenye makelele naangalia mpira.
Kwa upande wake, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa mkoa wa Mwanza Marina Mashimba amesema alijiuzuru wadhifa huo Agosti 21 mwaka huu na kuwasilisha barua kwa mkurugenzi mtendaji wa TLS.
Niliandika barua ya kujiuzulu tangu mwezi wa 8.
Tangu mwezi wa 8.
Ndio.
Pengine nini hasa kilisababisha wakili ukajiuzuru?
Sasa kwenye barua imejieleza, barua imejieleza kama nimejiuzulu kwa sababu binafsi.
Ndio. Okay.
Personal. Kwenye barua nilisema sababu na ilikuwa ni personal.
Okay.
Naye Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amekiri kuwa na taarifa ya viongozi hao kuachia ngazi, huku akisema tayari imeundwa kamati maalum ya kufuatilia sababu zilizochangia viongozi wa Mwanza kuchukua uamuzi huo.
Ya, kwanza ni kweli taarifa ya Mwanza tulisikia
Ndio.
na tulishatuma, kwa unasubiri taarifa ya tuliyotuma kamati, tuliunda kamati tumeituma Mwanza.
Ndio.
Kwa unasubiri taarifa yake, ila TLS ina utaratibu, wala sio kulalamika, ni kwamba nafasi inapokuwa wazi kuna utaratibu wa kuangalia na kufuata na kujaza nafasi, wala haihitaji malalamiko.
Moja ya vitu ambavyo wao walikuwa wanasema, kwa sababu kitu ambacho walieleza pia ni kwamba walifika pale ambapo mkutano au hicho kikao kilikuwa kinafanyika cha hao wawakilishi wa ofisi za juu kwa ajili ya kuwasilisha kwanza petisheni yao ya kuhitaji huo uchaguzi ufanyike, lakini inaonekana kama viongozi waliotumwa hawakuwasikiliza na badala yake
Petition haiwasilishwi kwa viongozi.
Ndio.
Ina utaratibu wake wa kuiwakilisha na hao ni mawakili wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anafanya vingine, maanake anafanya kinyume cha maadili.
Na pengine kwa sisi ndio.
Taratibu, Kuna taratibu na kuna TLS inafanya kazi ofisini. Ile kamati inapoenda, kamati inakuwa na adidu za rejea, haifanyi kitu kilicho nje ya adidu za rejea.
Ndio. Na pengine kwa sisi ambao ni Tomaso, tusaidie, utaratibu ni upi hasa kwa watu kutakiwa kufanya petition?
Pale nafasi inapokuwa wazi, taarifa inakuwa, mwakilishi wetu wa kanda anapewa taarifa, anatutaarifu na sisi, kwa sababu kuna zonal leader, kuna kiongozi wa kanda yuko hapo, kuna secretariat ipo hapo, kuna secretariat ipo hapo. Kwa hiyo mazingira muhimu yote ya mtu kufanya kazi yapo. Ndio maana nasema hiyo tume huwezi kupeleka, tume ni ad hoc. Tume huwa haifanyi kazi za kiutawala za taasisi.
Ndio.
Yenyewe imeenda kushughulikia huo mgogoro na tukishapata maelezo na taarifa ya tume, then tutakuwa na position ya kutoa maamuzi.
Okay, lakini wakili, kwa mujibu wa maelezo ya hawa watu wanadai kwamba pengine kukosekana kwa hawa viongozi ambao wanadaiwa kwamba wameresign inawaathiri sasa wanapotenda shughuli zao mahakamani. Nini hasa unawahakikishia?
Sio kweli kaka. Hiyo ni coordinating office na au viongozi wana vikao tu vya kikatiba, hawana kazi wanaokwenda kupokea summons au maagizo mahakamani. Huyu anayesema anashindwa mahakamani anashindwa kazi gani ambayo inapokelewa na viongozi wa chapter mahakamani?
Ndio.
Hakuna kazi yoyote wanaofanya mahakamani. Wao ni kuitisha vikao, kukaa vikao, na hakuna mtu yoyote amekuambia kwamba kuna kikao chochote cha kikatiba hakijakaa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa taasisi yetu kufanya. Kama mtu anashindwa kwenda mahakamani ni uzembe wake. Hakuna kiongozi wa chapter anayezuia mtu asiende mahakamani.
Sasa ni nini ambacho unawaahidi sasa kuhusiana na kujazwa kwa hizo nafasi za hao walioomba kuresign?
Tunaisubiri taarifa ya tume, kilichojiri, walichoona na maoni yao, alafu tutachukua hatua.
Awali, wakili Steven Kitale alieleza Mwananchi kuwa tayari wamejaza majina na kusaini fomu maalum, yani petition, ya kushinikiza uongozi wa TLS ngazi ya taifa kuitisha uchaguzi wa kujaza nafasi za viongozi, na isipofanyika hivyo wataandamana kwenda kwa jaji mfawidhi wa mahakama.
Ombi letu kubwa, tunahitaji uchaguzi ufanyike hapa kanda ya Ziwa kuliko kuendelea kutumia gharama kuandaa vikao visivyokuwa na tija. Tunahitaji wa tume ya uchaguzi itangaze kwamba hizi nafasi zipo wazi. Katika kutangaza nafasi hizi ziko wazi, ili watu wenye sifa ya kugombea waweze kuchukua fomu na kugombea, waweze kufanya kampeni na kuchagua viongozi wetu kwa haraka, kwa sababu chama sasa hivi hakina kinachofanya. Chama kimeyumba, hakina uongozi, na kukaa hivi ni hatari zaidi, kwa sababu tunakosa uwakilishi. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini tunakosa uwakilishi kama wa
Sisi tumepanga kama hatutojibiwa hiki tulichokichukulia hatua, tutaandamana, tutaandika barua kwa jaji mfawidhi, kwa sababu sisi tuko chini ya judiciary. Tumuelezee concern zetu na kwamba even huwa kuna kesi ambazo zinafanyika session, kama hamna uongozi hata judiciary haijui inaongea na kiongozi gani. Kwa hiyo hilo ndio concern yetu.
Ni atimize kile alichokisema, eh? Alikuwa ana prefer kusema section 4. Sasa hii ndio tunapoongelea section 4. Unaposhindwa kudeal na affairs za mawakili wako ambao ni wanachama wako wewe, unaona unakuwa una deal na nani au una deal na kitu gani, eh? Unamuongoza nani sasa? Kwa sababu uongozi unaanzia chini. Kwa hiyo sisi rai yetu kubwa ni kwamba kama hakuna uongozi ambao ni proper kwenye chapters, maana yake hata juu uongozi huo unaweza ukawa sio imara. Kwa hiyo tunachomsihi na kumuomba ni kwamba ajitahidi aangalie masuala ambayo ni ya msingi sana kwa mawakili, na moja la swala la msingi sana kwa mawakili ni hili la kupata viongozi ambao wanawawakilisha mawakili kwenye kila chapter. Umeshaelewa? Maana hawa sasa ndio wanaopeleka maswala yetu sisi ya msingi kwenye uongozi wa juu. Sasa kama hakuna huo uongozi hapa, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa